Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, ni mechi ya maamuzi, ni mechi ambayo kila mmoja anapaswa kusikilizwa, ni mechi ambayo kufa au kupona. Hatimaye Nasreddine Mohamed Nabi ambaye ni aliwahi kuwa kocha wa klabu ya soka Young Africans katika msimu 2022-2023, lakini pia aliwahi kuwa kocha wa AS FAR Rabat 2023 2024 akitokea katika klabu ya Young Africans. Sasa ameongea ya moyoni katika video hii, utamsikia namna ambavyo amemwaga cheche kuwashauri na kuwapa njia nzuri Young Africans ya kuweza kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe Young Africans wanahitaji kwa mbinu yoyote ile kuhakikisha kwamba wanafuzu kwenda katika hatua hiyo ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya robo fainali, kwa sababu ni kiu na shauku yao ya muda mrefu sana kuhakikisha kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika wanaimiliki au wanakuwa watawala wapya. Sasa Nasreddine Mohamed Nabi kufika kule Morocco, anawajua vizuri Young Africans na kule ndiko maskani yake kwa muda mrefu sana, ikiwa yeye ni mzaliwa wa Tunisia, lakini kule Morocco ndiko ambako mara nyingi amependa kupigia misele, lakini na kwenda kuishishi kuzunguka zunguka. Sasa moja kwa moja utamsikia hapa na cheche zake, namna ambavyo amemwaga uduvi au amemwaga madini kwa Young Africans na kuwasifu sana kwa juhudi ambazo wamekuwa nazo na mitikasi ambazo wamekuwa nazo kuhakikisha kwamba msimu huu hawaendi hivi hivi au hawatoki hivi hivi. Msimu jana Young Africans alishindwa kwenda robo finali akiishia makundi dhidi ya Msaldia. This time around is not their case, wanataka kwenda katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unajua ni nini ambacho Young Africans wanakiplani? Plani ya Young Africans wanahitaji kuhakikisha kwamba msimu huu unakuwa ni msimu wao, unakuwa ni msimu wa mafanikio kwao, ni msimu wa ndoto zinazotimia kwao, ni msimu ambao hawataki kutupa matumaini yao, bali wanataka kusimama katika lengo lao kubwa ambalo ni kuwa machampions wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nasreddine Nabi anasema ikiwa Young Africans waliweza kufika fainali ya ligi ya shirikisho barani Afrika, basi wanaweza kufika robo fainali, na ikiwa Young Africans waliweza kufika robo fainali msimu 2023-2024 wanaweza kufika pia robo fainali msimu huu 2025 2026. Young Africans ya misimu ya nyuma ilikuwa ni ya kawaida kukilinganisha na Young Africans ya msimu huu ambayo inaonekana ina wachezaji wengi wa moto kweli kweli. Ni kipaji kikubwa na uwezo mkubwa ambao Young Africans wanapaswa kujivunia. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Young Africans wanapaswa kuwa navyo ni kutomuogopa Mwarabu na kuplace zaidi. Advantage ambayo Young Africans wapo nayo ni kwamba wanacheza katika ardhi ambayo hakuna mashabiki, kwa maana ya AS FAR baada ya vurugu dhidi ya National Al Ahly, mashabiki walikatazwa kuingia, yani walizuiliwa kuingia mashabiki. So Young Africans wanaweza wakajihisi kama wako nyumbani na wakatumia uwanja vizuri zaidi. Kumbuke walishinda katika ardhi ya New Amaan Complex goli 1-0. Basi huku katika ardhi ya Rabat wanapaswa kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi na watumia approach ile ile ambayo wamekuwa wakitumia 4-2-3-1, yani mabeki wanne, viungo wa chini wawili na viungo wa juu watatu, lakini pia watumie striker mmoja. Kwa hiyo watajichagua wao, Mohamed Hussein mbavu ya kushoto, Israel mbavu ya kulia, Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca watakuwa kati, lakini pia atakuwepo Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya Basi. Juu atacheza Allan Okello huku Pacome na Maxi wakitokea pembeni. Delson Aurelio Laurindo Mary Depu atacheza kama striker. Hapa Young Africans anaenda kutafuta matokeo dhidi ya AS FAR Rabat. Hakuna kupwaya, hakuna kuacha mtu hapa, ni mwendo wa nakuja nakuja, ni mwendo wa mtafute mtafute, ukimwona pita naye hivi. Ndicho ambacho Young Africans wanapaswa kukifanya katika mechi hiyo ya.